Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tumetembea kwa pamoja katika mwezi ule wa Januari 2024, na sasa kwa neema ya Bwana tunaenda kuianza Februari 1 mwaka 2024. Mungu ameruhusu tumejifunza masomo mengi sana hapo nyuma, na nina imani kwamba atatembea nasi pia tunapoenda kujifunza masomo mengine mwezi huu. Kumbuka Januari tulijifunza neno na kazi za Mungu. Katika mwezi huu wa Februari tutajifunza wakuu wa mbinguni. Hii ni Februari 1, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema zako nyingi maishani mwetu. Ninakushukuru kwa afya njema, ninakushukuru kwa ulinzi, ninakushukuru kwa namna ambavyo umemkirimia kila mmoja wetu mibaraka ya pekee. Yako mahitaji mengi ambayo tunakuomba ututimizie, lakini zaidi ya yote tunakushukuru kwa sababu umedumu kwa mwaminifu katika agano lako na wanadamu. Enda nasi tunapojifunza somo hili, sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Baba Yetu Mpendwa wa Mbinguni. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 8 na ile aya ya 6. Neno la Mungu linasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Mungu ni Baba yetu mpole, mwenye huruma, na utunzaji wake maalum ni kwa ajili ya kila mtoto aaminie. Yesu alielekeza kwa mtawala wa ulimwengu mzima kwa jina jipya, Baba yetu. Jina hili linapotamkwa kwake na kwa ajili yake ni ishara ya upendo na uaminifu wetu kwake na ahadi ya kujali na uhusiano wake kwetu. Inasemekana kwamba tunapoomba fadhila na baraka zake, maombi yetu yanakuwa kama muziki masikioni mwake. Anatualika tumwamini kwa imani iliyo kuu na imara zaidi ya ile ya mtoto mdogo kwa babaye wa duniani. Wazazi wanawapenda watoto wao, lakini upendo wa Mungu ni mkuu, mpana, wa kina zaidi ya unavyoweza kuwa upendo wa mwanadamu. Hauna kipimo. Dhana kama hiyo ya Mungu haikutolewa kamwe kwa ulimwengu wa dini yoyote isipokuwa ile ya Biblia. Upagani unawafundisha wanadamu kumtazama aliye mkuu kama kitu cha kuogopwa badala ya mwenye upendo, Mungu mwovu anayepaswa kutulizwa kwa dhabihu badala ya Baba amwagaye juu ya watoto wake zawadi ya upendo wake. Sio cheo cha kidunia wala cha kuzaliwa wala cha utaifa wala cha nafasi ya kidini kinachothibitisha kwamba sisi tu washirika wa familia ya Mungu. Ni upendo, upendo ambao unakumbatia wanadamu wote. Kuwa mwema kwa wasio na shukrani na kwa waovu, kutenda mema bila kutumainia kitu tena, ni alama ya ufalme wa mbinguni, ishara ya hakika ambayo kwayo watoto wa aliye juu hudhihirisha hali yao ya juu. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ilikuwa ni Februari 1 mwaka 2024 na somo lilisema Baba Yetu Mpendwa wa Mbinguni. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amen.